Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu hapa tukujuze kile ambacho ni sahihi kweli kweli kukujuza nyakati hizi. Yako mengi yanazungumzwa baada ya Simba kupangwa na Al Ahly robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sisi hatuyataki maneno, tunataka tutazame uhalisia na mitego ambayo mara kadhaa Al Ahly hutumia wanapokutana na wapinzani wao, hasa kwenye hatua kubwa za mtoano. Nini hasa ambacho wanakitumia zaidi na kuonekana wao ni shupavu hasa kwenye kutinga kwenye zile hatua kubwa kubwa, maana wao ndio mabingwa wa kihistoria katika mashindano ya CAF, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila shida wala shaka yoyote, kuna njia ambazo wanazitumia uwanjani zinawazidi wapinzani wao. Geoffrey Mwamnyanyi ni brother ambaye tuko naye hapa, atakwenda kutuambia ni njia zipi ambazo mara kadhaa huwa wanazitumia kupata matokeo, na tuzifahamu hizo ili klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wajue wanaingiaje kukabiliana nao Al Ahly, mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, habari za wakati huu bwana?
Njema Sisco, niko vizuri, namshukuru Mungu, silalamiki kwa kweli.
Ndio, jambo jema kweli kweli.
Naam.
Ukitazamwa uso wako unaonekana ni mtu ambaye una furaha muda wote.
Na bashasha ni sehemu yangu.
Ndio.
Naam.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Mm.
Draw hii imechezeshwa Simba na Ahly, Yanga na Mamelodi, tuliwagusa kidogo Yanga na Mamelodi, na watu walipenda kweli kweli namna ambavyo ulichambua kwa undani zaidi kutumia uwanja wetu huu.
Mm.
Na leo pia tunataka tutazame mchezo wa Simba na Ahly.
Mm. Naam.
Timu kubwa Ahly, na mara kadhaa kwenye hizi hatua wanapita, na ndio maana wamechukua mara nyingi sana ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mm.
Kwenye hizi hatua huenda kuna namna ambavyo wanacheza ile kikubwa, kuna ile mitego ambayo mara nyingi ukiingia kwenye mitego yao wanakuadhibu na wao wanasonga mbele.
Mm.
Nahitaji utuonyeshe namna ambavyo Al Ahly wao huwa wanacheza.
Mhm.
Hawa ni Al Ahly na huku ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam. Mm.
Bana, leo tutapanga tukiwa hapa hapa, Ahly wanachezaje, Simba pia mara kadhaa huwa wanachezaje. Bana, naona hapa hakuna mfumo, mambo yamewekwa tu.
Yeah. Kwa nini usinipe hao wawe Ahly? Kwa sababu mara chache chache Ahly wanavaa jezi zinafanana kidogo na hizi nyeusi.
Ndio, sawa.
Eh.
Alafu hawa sasa ndio mnyama wenyewe.
Au huyu ni mnyama kwa uhalisia wake.
Sawa.
Kwa hiyo wewe mpange mnyama huko, alafu mimi nitashughulika na mafarao. Mimi nitashughulika na mafarao.
Mnyama hupenda kutumia
Mnyama huwa anapenda kucheza na 4231.
okay.
Mnyama anapenda kucheza na 4231 wakati Ahly anabadilika badilika kwa kadiri ya timu ambayo anacheza nayo.
Anakutana nayo. Okay. 4 diamond.
Ya kawaida tu kabisa.
Okay. 4 2 3 1. Ya mnyama hiyo bwana.
Hiyo ndio ya mnyama hiyo.
4 2 3. Okay. So mchezaji mmoja amekimbilia wapi bwana? Kumbe yupo hapa hapa. Haya. Sasa huyu ndio mnyama, na kama alivyosema anapenda kutumia 4 2 3 1, na Al Ahly yeye ni 4 4.
2 3 1. Yes. Ahly anabadilika. Ahly huwa anabadilika na mabadiliko yake yanatokana na timu ambayo anakutana nayo.
Anakutana nayo. Okay.
Kwanza umemgusa Ahly kama bingwa wa kihistoria wa michuano ya CAF.
Ndio.
Ahly ni moja kati ya timu ambazo tangu kuanzishwa kwake zimekuwa zinathibitisha consistency ya ubora, kwa maana ya kuwa bora kwenye michuano ya CAF kwa kiasi ambacho imetengeneza hiyo hali ya wao kuwa ni mabingwa mara nyingi kwenye michuano ya CAF.
Yes. Ndio. Yes.
Mpaka tunazungumza hapa sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa, amini kwenye michuano ya CAF wana vikombe visivyopungua 11 kwenye kabati lao.
Ndio. Okay.
Lakini ukiangalia wametawala pia mpira wa Afrika kwa sehemu kubwa, kwa sababu ndio mashindano makubwa kuliko mengine kwa maana ya ngazi za vilabu.
Wa Afrika. Yes. Yeah. Kwa vilabu, yes.
Lakini ukienda kuangalia pia kwenye ligi ya Misri pia wamekuwa ni mtawala kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Na hiyo inatokana na ukubwa wa Ahly, namna ambavyo inajiendesha. Moja kati ya timu ambazo zina vitega uchumi vya kutosha, Ahly ni mmoja wapo.
Yeah, Al Ahly, okay.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia Ahly bana wana mpaka restaurant zenye jina la Ahly.
Al Ahly, okay.
Ndio maana kwa jinsi ambavyo wanajiendesha wao, Kumchukua mchezaji wa bilioni 2, bilioni 3 ni jambo la kawaida, na hiyo ndio imetengeneza utofauti wa kwenye eneo la pitch.
La kawaida sana, okay.
Kuna mchezaji ambaye amecheza kwenye michuano mikubwa kwenye mabara tofauti, wanapomleta wakamuingiza kwenye kikosi chao, unajikuta wameongeza quality kwenye timu yao. Tutakuja kuzungumza mbele ya safari, Mungu akitupa uhai, juu ya kufanya usajili, usajili unafanyikaje?
Okay.
Maana imekuwa kidogo ni shida sana. Kuna vilabu vyetu hapa Tanzania vimekuwa havifanyi usajili, vimekuwa vinabadilishana wachezaji.
Yeah. Wachezaji, na kuna wakati mwingine nasikia baadhi ya watu wanasema kwamba huwa wanarundika wachezaji.
Yani unamchukua mchezaji ambaye kafunga magoli 4 huku na unamuondoa aliyefunga magoli 3 anaenda huku ukifikiria umefanya usajili. Kuna kufanya usajili kwa maana ya kuongeza thamani kwenye uchezaji na kuna kubadilishana wachezaji.
Okay.
Timu zetu nyingi zimekuwa zinabadilishana wachezaji, na ile assurance kwamba huyu nikimchukua, wajue kutofautisha madaraja na form, kwa maana ya kuna timu zinasajili kwa sababu ya form.
Ndio. Badilishana wachezaji, okay.
Akija kwenye timu yako kumbe kwa ni form ya msimu mmoja, anashindwa kuweza kufanya vizuri.
Anapotea.
Kwa hiyo tutakuja kuyaona hayo mpaka tabia za wachezaji na namna gani ambavyo unaweza kufanya usajili kwa usahihi.
Very sure. Ndio.
Sasa kwa Ahly tumegusia hilo usajili kwa sababu Ahly wamekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinafanya usajili kwa ubora, na ndio maana matokeo ya ubora wao kufanya usajili yametengeneza kikosi ambacho kimekuwa ni shindani kwa miaka mingi, na ndio maana unaona mataji hayo yanahesabika kwenye kabati lao.
Usajili kwa ubora sana, yes. Okay. Yanahesabiwa, very sure.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye mchezo wa Ahly dhidi ya Simba.
Ya Simba, yes.
Na hapa tunaendelea kufanya assumption kwamba hii ni actual ground, kwa maana ya uwanja halisi ambao tunauzungumza na michoro yake kama ambavyo tumeiona, na hao ni Simba kama ulivyosema, na hawa ni Ahly.
Ndio. Yeah.
Ahly wamekuwa ni timu ambayo inapendelea kucheza kwenye mifumo ifuatayo.
Yes.
Moja, wanacheza na watu wanne, watu wanne katikati, mtu mmoja mtu mmoja, kwa maana ya 4-4-1-1.
Wanne nyuma, wanne kati, mmoja, okay. 1-1. Yes.
Hapa juu anaweza kusimama Modeste kama mshambuliaji kinara, inategemeana na timu pinzani kule wana walinzi wakati wa namna gani.
Ndio. Okay.
Akiwa kuna walinzi wakati ambao wana nishati na wana fiziki, Modeste mara nyingi anatakiwa kusimama kwenye lile eneo.
Ndio.
Alafu nyuma yake hapa mara nyingi huwa anacheza mtu mmoja anaitwa Kaharaba. Kaharaba unaweza ukibadilisha mfumo utamkuta anacheza pembeni kushoto au kulia.
Yeah. Kulia, okay.
Alafu kuna El Shahati ambaye pia anacheza upande huu au upande huu. Hao huwa wanabadilishana.
Yeah.
Wakati upande huu anaweza kaanza Pestau upande wa kulia ili atokee huko acheze kama orthodox, aingie katikati.
Ndio. Okay.
Hapa katikati huwa kuna Kuka, hapa anacheza Mohamed Afsha, au mara nyingine anacheza Aliou Dieng.
Okay.
Inategemeana timu pinzani ina kitu gani ambacho anataka kukizuia. Kwa mfano wakigundua nyinyi viungo wenu ni bora sana kwenye hili eneo, wanakuwekea Aliou Dieng kama mtu ambaye anakaba na kutengeneza transition za haraka, na anamweka Kuka kama mtu ambaye ana drive kwenda kusogea kwenye eneo la juu.
Okay.
Wakigundua timu yenu ni dhaifu, hapa huwa wanapungua, anabakia mmoja, alafu wanaongezeka hapa watatu, huko wanacheza wachezaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo inabadilika formation yao, inakuwa ni 4-1-3-2.
Wawili, okay. 2.
Hapo wameshafanyaje? Wamebadilika.
Wamebadilika, okay.
Tafsiri ya kucheza hivi manake wanataka kukupress kuanzia juu na watu wawili, alafu utakapokuwa unakuja eneo la katikati ukutana na kizingiti kingine cha watu watatu ambao wakikunyang'anya mpira hawa wawili watakuwa wameshasogea kwenye eneo la timu yako huku.
Ndio. La timu yako.
Wakikunyang'anya mpira hawa watatu wanakuwa kwenye zoni hii hapa, zoni ya 10 na ngapi? Zoni ya 14. Unakumbuka kile ambacho tulikuwa tunakizungumza.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake wanakufungia njia wewe usisogee kuja kwenye zoni ya kwao.
Ndio.
Kama utaondoa mipira, yuko kiungo wao Aliou Dieng anaweza akasimama kwenye ile eneo ili kuchukua mipira tena kurudisha kwenye maeneo ambayo wanafanyaje? Wanacheza.
Okay.
Na wakicheza kwenye muundo huu, Percy Tau utamwona mara nyingi sana anakuwa yuko pembeni, au Hussein El Shahat anakuwa yuko pembeni, wakati Kaharaba anazunguka hapa kama pia ili kuhakikisha kwamba mipira inayoanguka baada ya kina Anthony Modeste kucheza na mabeki inamkuta kwenye hili eneo.
Yes. Ile eneo, okay.
Na wakifanya hivyo huku huyu ni Al Marul ambaye huwa anacheza kwenye ile upande wa kushoto, huku ni Mohamed Ani, hapa anaweza akacheza Abdul Monem pamoja na pacha wake.
Ndio.
Sasa ukichukua kwa mfano Marul mara nyingi huwa anaongezeka kwenye ile eneo huku. Kwa hiyo wakiwa wanashambuliwa watu watatu wanafanyaje? Wanabakia. Lakini si watu watatu kwa maana watatu pase, wanakuwa na mtu mmoja ambaye ni kiungo anakuwa kwenye ile eneo.
Ndio. Ndio.
Kiasi ambapo nyinyi mkinyang'anya mpira kwanza mnakutana na watu hawa hapa katikati. Ukivuka kwenye ile eneo yuko mmoja ambaye atakuja kutrack kama huyu amesogea kwenda kufanya pressing, alafu huyu anakuja kufanya cover na huyu anasogea hapo kama sehemu ya balance.
Amesogea juu, yes.
Kwa hiyo nguvu yenu ya kuweza kupita ukuta wao inakuwa ni nini? Ni changamoto.
Ni ndogo, yes.
Ndio maana tutakapoanza kuzungumzia udhaifu wa Ahly, utaona Ahly wanafungika kama wakiwa juu, ukivusha mipira nyuma ya migongo ya walinzi wao wakati.
Yeah. Ya migongo ya walinzi wao. Okay.
Tutaizungumza hiyo kwa upana.
Ndio.
Hapa nimeanza kuonyesha jinsi ambavyo mfumo wa kwanza ambao wanatumia kufanyaje kucheza kwa maana ya 4 4 1 1 1.
Ndio. Na hiyo ya jinsi ambavyo Ahly wanafungika wana, tutakuja kuzungumza wakati mwingine.
Naam. Sawa.
Hapo tunataka tuangalie mitego yao tu Ahly ambayo mara kadhaa ukiingia humo umekufa.
Sawa. Kwa hiyo mtego wa kwanza kwenye mfumo wao wa 4-1-1 wa kwanza kabisa unaokuwepo ni ongezeko la Al Marul huku pembeni, alafu Mohamed
Ndio. El Shinawi.
I mean, not El Shanawi,
Mohamed Hani.
Hafsha anasogea kwenye ile eneo kama amecheza Hafsha, kama amecheza Kuka.
Okay.
Huyu nazungumzia we Sisco sijui umekanyaga kiwaya gani? Haya. Winga wao anasogea anakuja kuingia hapa.
Ndio.
Baada ya hapo Pestau anakuwa kashasogea kwenye hili eneo hapa. Tafsiri yake wana kuoverload kwenye eneo ambalo wewe utakuwa unatafuta numerical advantage kwa maana ya kuwa na watu watano. Umesogeza mtu kiungo wako mmoja, namba 6 anakuja kuongeza namba hapa ili wao wawe ni wengi zaidi kuliko wewe.
Kuliko wewe, okay.
Lakini pasi ya kwanza itakayotoka kwenye hili eneo hapa la katikati lazima itapigwa kutoka hapa kuja kwenye maeneo ya mawinga hapa.
Ndio.
Na kama ni Marul ametoka na mpira huku, maana yake ni kwamba nilikuwa namzungumzia Hussein El Shahat huyu hapa ambaye tu ameingia kama winga.
Ndio. Yeah.
Atakuwa kaishaingia katikati, ili akiingia katikati 1-2 itakayopigwa Marul aje kumaliza hapa, anapiga v pass.
Vipass.
Na ukitaka kujua ili goli limefungwa, angalia hata mechi kati ya Young Africans dhidi ya Ahly, anaingia hapa mtu inapigwa cross, Bakari Nondo Mwamnyeto anaicheza, Pestau kashaingia hapa ana score.
Ahly, okay. Anacheza mtu. Ya, ni kweli. Anamtemea mtu na namna hivi hivyo walikuwa wamejipanga hiyo siku.
Na
Anatemewa mtu miguuni.
inawekwa kamba.
Yes.
Mechi ya pili anatembea alikuwa ni Kaharaba na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi kule Misri, inakuja inapigwa v pasi hapa. El Shahat anafanyaje? Ana score.
Ana score.
Kwa hiyo upande wao hatari zaidi wa Ahly kuweza kukufunga, wanatumia zaidi upande wa kushoto.
Okay. Upande wa kushoto.
Lakini upande wao hatari wa kuvuruga safu yako ya ulinzi wanatumia upande wa kulia, na anayetumika huko ni Pestau kama mtego wa kuingia kama orthodox.
Upande wa kulia, okay.
Kwa hiyo wewe ukicheza huko, sababu mlinzi wa huko anatumia mguu wa kushoto, Pestau hapiti juu huku, hapiti kwenye hili eneo hapa huku, hapana.
Ndio.
Akishachukua mpira hapa anafanya kama anaingia huku, wakati anajua mguu wako wenye nguvu ni wa kushoto, anacheza kwenye mguu wako dhaifu. Kwa hiyo anaingia kwa kasi. Sasa hivi michezo kama 10 nyuma hivi Ahly walikuwa wanamtumia zaidi Pestau kwenye hili eneo hapa.
Okay. Ndio.
Lakini nitakuonyesha sasa hivi recently jinsi gani ambavyo Pestau anatumika na Ahly kama sehemu ya mtego.
Okay.
Huo ni mfumo ambao tumeuzungumza, ambao unazungumza 4 1 I mean 4 4 1 1.
Ndio.
Ndio ambavyo wanacheza Ahly.
Ndio.
Nirudisheni kuonyesha mfumo mwingine ambao Ahly wanatumia. Muda mwingi sana Ahly wanacheza na mabeki wanne. Hiyo kwao ni kitu ambacho wanakienjoy sana. 4 1 oh.
Ndio.
Huyu ni nani? Lengo Modest. Ehe. Mfumo wa pili ambao Ahly wamekuwa wanapenda kuutumia ni 4-1-4-1. Na hapa wanautumia huu mfumo kama wanajua kwamba timu pinzani ina uhatari kwenye eneo la midfield.
Okay.
Kwa hiyo huyu kiungo namba 6 anayecheza hapa ama ni Kuka au Mohamed au ni Afsha au ni Aliou Dieng, anacheza kama mtu ambaye ni collector. Huyu ni deep playmaker ambaye anashughulikia mipira kwenda kuhakikisha kwamba inatawanywa kwenye hao watu wanne kwa haraka, na hao watu wanne wana transit wote kwenda kwenye eneo la timu pinzani kwenda kushambulia. Akishakuwa amesambaza hii mipira, yeye havuki huu mstari wa katikati kwenda kwenye eneo la juu hapa, anaishia kwenye eneo la mstari wa katikati.
Ndio. Wa katikati, okay.
Tafsiri yake anahakikisha kwa sababu tayari Al Maarul alikuwa kwenye ile eneo, kunakuwa bado kuna walinzi wanne ili kutengeneza shape ya ulinzi isionekane kuwa imefanyaje, imevuja.
Imevuja.
Ukipiga mipira mirefu utakuwa umewapa, ukiondoka kwa pasi fupi wanakuwa wao wamekutengeneza nusu mwezi, wanakushambulia tena.
Ndio.
Huo ni mfumo wa pili ambao wanafanyaje, wanautumia ni 4-1-4-1.
1. Yes.
Lakini Ahly pia wanatumia mfumo kama wa Simba kwa maana ya 4-2-3-1, kwa maana ya 4-2-3 3 1.
4 2 3 1. 1.
Wakicheza na huu mfumo
Ndio.
wakicheza na huu mfumo
Okay.
Ahly hawashughulikii sana huku kwenye touchline, huku hawashughulikii, na ndio mfumo ambao siku za hivi karibuni wamekuwa wanautumia sana
Wakiutumia sana. Okay. Wa 4 2 3 1.
2-3-1.
Ndio.
Wanakuwa na viungo wawili kwenye base ya midfield, wanakuwa na walinzi wanne kama ambao niliwatambulisha, wanakuwa na viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja.
Yes. Ndio. Tatu na mshambuliaji mmoja. Yes.
Huu wamekuwa wanautumia, mifumo pendwa kwao ni 4-2-3-1 na 4-3-3.
Na 4 3 3, okay.
Watu wanne, watatu, watatu.
Tatu.
Wakicheza na 4-2-3-1 watacheza na standing striker mmoja, kwa maana ni Modeste anasimama kwenye eneo la juu, au mshambuliaji yote ambaye unajua huyu ana sifa za kuwa center forward.
Ndio. Okay.
Wakicheza hapa kwenye ile eneo namna hii, tafsiri ya kwanza ya mfumo wao wanaenda kushughulikia ili eneo hapa. Unakumbuka tulizungumza eh?
Yeah.
Wanaenda kushughulikia ili eneo hapa, ili eneo la central zone. Central zone wanaishughulikia sana. Na katika mfumo huu wa 4-2-3-1 au 4-3-3, Percy Tau ambaye anatokea anacheza upande wa kulia au akicheza upande wa kushoto, muda mwingi utakuta ameshambulia ili eneo hapa.
Yeah.
Kumbuka kwenye 4-4-1-1 Percy Tau unamkuta wapi?
Anashambulia pembeni.
Pembeni. Lakini kwenye 4-2-3-1 Percy Tau unamkuta hapa,
Anashambulia kwenye central zone.
El Shahat unamkuta yuko hapa kasogea, utamkuta Antoni kashafanyaje?
Kasogea pia, okay.
Kashasogea. Kama atakuwa ni Kuka au Aliou Dieng au hapa atakuwa anacheza Kaharaba, utamkuta kafanyaje?
Au Dieng, yes.
Kashasogea.
Kashasogea pia.
Lakini wanahakikisha wote wapo kwenye ili eneo lako ambalo ni wanalitazama goli.
Ndio.
Na ona sasa, kama mipira imetoka kutoka kwa viungo hawa wawili ambao ni sehemu ya base ya midfield, wakati timu yao inakuwa imeshafanyaje? Imeshasogea juu hivi, mipira ambayo itatoka huku pembeni, kwa maana ya Percy Tau anapoingia hapa kushambulia, kama atapita mlinzi kuja kuongezeka namba hapa, cross itakayopigwa wanapiga cross kushambulia far post hapa.
Yeah. Okay.
Na wakati huo unazungumza far post, hii far post haishughulikii tena winga anakuwa kaishasogea muda mrefu sana Ali Maaloul hapa kwenye ile eneo, na ikipigwa cross inavuka hivi.
Okay.
Tafsiri yao ni nini kwenye kupiga cross ya namna hiyo?
Yeah.
Wakipiga cross ya namna hiyo, walinzi wa timu pinzani wanakuwa kwenye shape ya namna hii, kwa maana ya kwamba wanauangalia mpira unakofanyaje, unakotoka.
Mpira unapotokea, okay.
Huyu anakuja hapa kwa ajili ya kupress. Wakipiga hivi cross, huyu akija kumaliza uwanja hapa, viungo washambuliaji wao wote wanakuwa wanalitazama nini?
Yeah. Lango.
Wanalitazama goli. Wakati wewe timu yako yote imekaa kwenye upande kutazama upande wa pili.
Yes. Wa pili, okay.
So wakati una turn kuweza kuangalia nani anauchukua mpira, anachokifanya Al Maaloul hapigi hapa moja kwa moja, anarudisha, anapiga V pass.
Okay.
Linafungwa goli hapa, linafungwa goli hapa.
Inakutana na mtu hapo, anachagua wapi aupeleke mpira. Hatari kweli kweli mambo haya.
Na hiki ni kitendo cha kuswitch kwa haraka sana.
Ndio.
Wakati huu mpira umefika hapa, Maaloul huwa hayupo huku, utamkuta yuko hapa. Kwa hiyo nyinyi mna maki, mna maki hapa, mna maki hapa.
Yes.
Akishapita hivi mpira umepigwa huku, manake yuko peke yake.
Yuko free, okay.
Kwa hiyo hawa watu watatu wanawaua kwenye offside trap. Mnaamini kwamba mko salama hapa. Ikipigwa imevushwa huku, sio golikipa, sio walinzi wenu.
Yes.
Wote lazima wafanyaje? Wageuke.
Wageuke. Yeah.
Wakigeuka wakati mnakuja kwenda kutaka kublock hii cross hapa, mnawaacha washambuliaji wao hao wanakuwa wako free.
Wako free, okay.
Na ukitaka kujua wanashambulia sana central zone na kurudisha tena kwenye goli la Young Africans.
Yeah.
Percy Tau wakati anakosea mpira Bakari Nondo Mwamnyeto hapa, aliyekutana na mpira hapo na kuscore kwa kichwa alikuwa ni nani? Percy Tau.
Percy Tau. Ndio.
Kaangalie mipira ambao walipiga kuwashambulia Belouizdad. Mipira karibia 6 ambayo imepigwa kwenye goli la Belouizdad, wameshambulia wapi? Katikati.
Katikati.
Kaangalie mechi ya Simba na Ahly kwenye sare ya Dar es Salaam pamoja na Misri, wameshambulia eneo gani?
Na Misri. Yeah.
Katikati.
Katikati.
Kwa hiyo huku wao wanachokifanya, wakigundua timu yako ni imara kwenye eneo la kushambulia kupitia pembeni, Wanachokifanya wanahakikisha huyu beki wa huku yuko bize kushoto na kulia.
Na kulia, okay.
Lakini ubize wanaomtengenezea wanamuoverload kwa kucheza na mawinga wawili hawa Percy Tau, ili kumfanya huyu kutofikiria kazi za kuja kufanyaje kuwashambulia.
Yeah.
Na ndio maana wakicheza hivyo utamuona kama ni Mohamed Amini, kama ni Afsha kasogea juu au Aliou Dieng anacheza kwenye ile eneo la midfield, utamkuta yuko hapa.
Kuwashambulia, okay.
Na ndio unakuta wanajaribu kupiga mashuti ya mbali.
Ya mbali, okay.
Lakini angalia hii mitego. Amini nusu cross itakayotoka hapa kwenye half space itapigwa kwa kina Almarul, itarudishwa hapa, au itatoka hapa, haitopigwa huku mwishoni. Kuna mtu anaitwa Kaharaba huwa anatoka kwenye ile eneo ambalo unaliona wewe halijashambuliwa, anapita nyuma ya migongo ya washambuliaji, anakutana na hii cross kwenye ile eneo hapa.
Yeah. Ya washambuliaji, okay. Akikutana hapa naye pia anachagua wapi apeleke.
Ana convert tu. Ana convert.
Na uzuri pia wachezaji wa wenzetu mara kadhaa wanapotengeneza nafasi zao huwa ni rahisi sana kuzitumia. Watu wanatengeneza nafasi tatu mabao mawili.
Siku za hivi karibuni Ahly wamekuwa wabovu kwenye kutumia nafasi.
Ala, kutumia nafasi. Okay.
Wamekuwa wabovu mno mno mno. Percy Tau amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakosa magoli mengi.
Hiyo.
Kaharaba mwenyewe amekuwa anakosa magoli mengi. Modeste tulimshuhudia pia hata kwenye mechi hapa na Young Africans alikosa magoli mengi sana.
Yeah. Okay.
Wanaweza wakapiga mipira 16 na wakafunga magoli mawili. Na ukakuta kwenye mipira 16 on target ni mipira labda 8. Kwa hiyo Ahly wamekuwa si timu bora sana kwenye kutumia nafasi ambazo wanafanyaje? Wanazitengeneza.
Wanazitengeneza kwa siku za hivi karibuni.
Lakini wanatengeneza nafasi sana.
Okay.
Mchezo ambao umekuwa ni mgumu sana wa kuweza wao kutengeneza nafasi ulikuwa ni dhidi ya Belouizdad. Lakini michezo mingine Ahly wameonekana kutengeneza nafasi. Mmoja kati ambacho lazima uwe na uhakika kwa Ahly ni kwamba nishati yao ni ya dakika 90.
Ah? Dakika zote 90.
Yaani usije ukasema kwamba sasa nitacheza na Ahly ikifika dakika 70 watakuwa wametepeta.
Wao dakika zote 90.
Lazima ukipige kwa dakika zote 90.
90. Okay.
So ule ulikuwa ni mfumo mwingine ambao tumeuzungumza hapo wa 4-2-3-1 ambao wamekuwa wanaupendelea.
Yes.
Mfumo mwingine ambao wanaupendelea siku za hivi karibuni ambao nimekuambia miwili recently wanaitumia sana ni huu hapa wa 4 3 3.
Yeah.
Hii 4-3-3 wanaitumia kama wameamua kucheza kwa kufunguka. Yaani timu ambayo wanacheza nayo wanaamini hawa tunatakiwa tuwasukumize, na mara nyingi wanatumia mfumo wakiwa nyumbani.
Okay.
Hapa sasa huwa wanacheza na wachezaji ambao wanaweza kubadilishana kwenye position. Percy Tau, Kaharaba, Hussein El Shahat huku upande wa pembeni.
Ndio. Wa kushoto, yes.
Akienda El Shahat kushoto, Percy Tau anarudi kulia.
Tau anarudi kulia.
Kaharaba akienda huku, Percy Tau ameingia katikati.
Kati. Yes.
Na hii timu huwa inatembea kama container, inasogea yote juu na inarudi yote juu.
Na inarudi yote nyuma, okay.
Kwenye mfumo huu ndio huwa unawavuruga sana walinzi wa timu pinzani, kwa sababu nyakati ambazo mnawashambulia Ahly, timu yenu ikiwa juu, mlinzi mmoja, na hasa kwa mfano timu kama Simba wanamtumia sana Shomari Kapombe kusogea huku juu, maanake inabakia ni 3 against 3.
Yes. Yeah. Ndio. 3.
Kama Mohamed Hussein anakuwa akasogea kwenye ile eneo inakuwa ni 2 against 3.
3.
Lakini 3 ya hawa watu watatu ni hatari mno. Ni hatari kwa sababu Kaharaba mguu wa kushoto, Percy Tau mguu wa kushoto,
Wa kushoto.
nani Hussein El Shahat yeye mguu wa kulia.
Okay.
Watu wengi wenye miguu ya kushoto, na hii wasaidie watu wengi, accuracy yao, I mean speed reaction yao ni kubwa sana. Yaani makadirio ya kujua nifanye nini wakati gani na nani huwa ni direct kwenye hemispheres. Maamuzi yanapotoka huwa yanatendwa na nini? Na mguu na ndio na mwili, na ndio maana wengi huwa wanawachelewa kuwakadiria.
Na mguu. Yes.
Kumkaba Khalid Aucho ni kazi, kwa sababu wakati unafikiria atapiga pasi, yeye ndo anapiga pasi.
Okay.
Kumkaba Luis Miquissone yule anatumia miguu yote, kipindi ambacho unafikiria unaweza kuugusa mpira, yeye ndo anafanyaje? Aziz Ki vivyo hivyo. Yaani wachezaji wanaotumia miguu kushoto, nakumbuka Rally Bwalya wakati uko Simba eh?
Okay.
Yaani kipindi ambacho unafikiria sasa hivi atapiga pasi, yeye ndo muda huo anafanyaje?
Yeah.
Kwa hiyo unamchelewa kwenye kila tendo ambalo unamdhania, kwa sababu yeye anajua sasa hivi unamdhania atapiga.
Okay.
Kwa hiyo ili awini space ya wewe kutoa block mpira anafanyaje? Anapiga kweli.
Anapiga, okay.
So Ahly wanatumia pia huo muundo, na wakitumia hii 4-3-3 wanatumia eneo lote la uwanja.
Na uwanja, okay.
Narudia tena, upande wa kushoto wa Ahly anakocheza Al Maarul, beki wa kushoto, ndio upande ambao wanautumia sana kufanya nini?
Yes. Yeah. Kufanya mashambulizi, okay.
Kutengeneza mashambulizi. Na mashambulizi yao, Ahly huyu anatembea, anasogea mpaka kwenye ile eneo hapa. Shughuli yake kubwa ni kupiga through balls au kupiga V passes kuja kwenye ile eneo.
Pass. Yeah.
Ahly wamekuwa sio wazuri kufunga mipira ya juu kwa sasa hivi.
Ndio.
Anthony Modeste amekuwa ni mzito, amesajiliwa ndio kutoka Ujerumani, lakini bado imekuwa ni changamoto kwake kuweza kurudi kwenye fomu yake. Kwa hiyo tegemeo kubwa la Ahly ni hawa washambuliaji watatu, kwa maana Pestau, Kaharaba pamoja na Elshat.
Ndio. Pestau Kaharaba. Yeah.
Hapa katikati kumekuwa kuna mabadiliko mabadiliko sana. Kina Aliou Dieng, kina Kuka pamoja na kina Afsha wamekuwa wanafanyaje? Wanabadilishana.
Ndio.
Lakini huku kwa kina Abdul Monem na Rami Rabia wamekuwa mara nyingi wanafanyaje? Wanacheza hawa kwenye mechi ambazo unajua ni ngumu.
Ndio.
Mohamed Hani pamoja na Al Marul wao wameendelea kucheza kama kawaida.
Kama kawaida, okay.
Walikuwa na challenge kwa goalkeeper El Shenawy, sasa hivi anachezea goalkeeper namba 2 ambaye kidogo yamepungua.
Yeah.
El Shenawy alikuwa ni mbovu kwenye mipira ya mbali. Ukipiga kutokea mbali siku za hivi karibuni, basi kuna 75% imo.
Yeah. Inaweza likawa goli, okay.
Kwa hiyo uhatari wa Ahly upo kwenye mifumo hii ambayo wamekuwa wanaitumia.
Wanaitumia
Lakini katika namna nyingi Ahly wakicheza kwa kutumia touchline ni rahisi wao wewe kutumia nafasi kuweza kuwashambulia.
kwa shambulia, okay.
Lakini uhatari wao mkubwa ni kutumia central zone.
Okay.
Wanahakikisha hao watu watatu wanapata chakula cha kutosha. Na kwa jinsi Simba wanavyocheza, hii sasa ni tahadhari kwao.
Yeah.
Akicheza Aliou Dieng hapa au Mohamed Afsha kwenye ile eneo la katikati, wawe makini sana na through balls kuja kwenye eneo la central zone bila kupita kwenye maeneo ya half nusu nafasi. Yaani transition yao Simba ikiwa iko juu kwenye eneo la katikati, hawa watu wawili nao kutajia Dieng, I mean watu watatu Dieng, Kuka pamoja na Afsha ni wazuri sana na wana jicho kubwa sana la kuona kupitisha mpira kutoka kwenye hili eneo hapa kuja direct kwenda kwa washambuliaji hapa.
Ndio.
Ni jambo ambalo Simba wanapaswa kuwa nalo makini.
Makini, okay.
Na narudia tena, mpaka sasa hivi ukiangalia Simba wanavyocheza, Simba bado hawana kiungo mkabaji pase.
Ala. Kanuti.
Ni box to box.
Okay. Kiungo punda Mzamiru Yassin,
Ni box to box.
Fabrice Luamba Ngoma
Ni box to box na ni central midfield.
bana, Babakasa.
Ni box to box na ni good passer. Kwa hiyo Simba ili wakabe kwenye eneo la midfield wanahitaji kukaba zaidi kwa mfumo, sio kutegemea tabia binafsi za mchezaji na anacheza kwenye eneo la namba 6 ili akabe.
Okay. Mchezaji, okay. Ndio.
Watapoteana kwenye hilo eneo. Ukiangalia namna ambavyo Babacar Sarr na Ngoma wananyang'anya mipira, Ngoma ananyang'anya mipira vizuri zaidi kuliko Babacar Sarr.
Okay.
Kiungo mkabaji hawezi kuwa anatani mgongo wake kwa timu pinzani. Yaani wakati wanashambuliwa tayari yeye alipaswa kuwa amekaa 50-50 kunusa hatari zinatokea wapi.
Hatari za kutoka kwa wapinzani, okay.
Ukiona kiungo wako mkabaji ametani mgongo, maana yake tayari umeshashambuliwa.
Wakati unashambuliwa analiangalia lango lake, maanake kama vile
Umeshashambuliwa tayari.
okay.
Mambo mawili yanatokea, anayecheza mbele ya uso wako, maana central defenders waje kuweza kumsaidia au yeye afanye obstruction kwa ajili ya kunyang'anya huo mpira.
Okay.
Sasa waangalie viungo wa Simba wanavyocheza. Mara nyingi mpira ikishapigwa wote wanafanyaje? Wanageuka.
Wanageuka. Sawa sawa.
So Simba mpaka sasa hivi hapa hawana kiungo mkabaji kwa tabia 100% hayupo.
Okay.
Alikuwepo Tadeo Lwanga, alikuwepo Gerson Fraga Vieira, James Cote alikuwa anafanya zaidi kazi za kukaba, ingawa naye alikuwa anaonekana kuwa ni box to box, lakini Simba hawana kiungo mkabaji pase.
Ndio. Mkabaji, okay.
Babacar Sarr ana sifa za box to box na ana viji element vya kuwa holding midfield kwa wakati mmoja, lakini kusema ukweli kwamba ni box, I mean, ni defensive midfielder pase, Simba hawana huyo mtu.
Yeah. Okay.
Na ndio maana kwenye mechi kwa mfano ya Simba na Horoya magoli 7, mwalimu alimbadilisha Sadio Kanouté kwa kumtaka awe na tactical discipline ya kucheza kwenye ile eneo la namba 6 bila kuondoa kwenye hilo eneo.
Yeah.
Na ndio maana hukuona amepata kadi ya njano hata hii hata moja, kwa sababu Kanouté ili apate kadi, kwa sababu ni aggressive sana, anafika kwenye maeneo kwa kuchelewa, na kwa sababu ni aggressive anajikuta anacheza fouls.
Moja. Anacheza foul, okay.
Kwa hiyo ili wabakie salama Simba, mambo mawili: Wabadilishe 4-2-3-1 wacheze na 4-1-4-1 ili awe kuna kiungo mmoja ambaye anasaidia na mabeki walinzi wanne.
Yes. Ndio.
Aje wanakimbia.
Wanakuja, yes.
Hawawaoni watu wanaokimbia nyuma mimi wasiokuwa na nini na mpira.
Na mpira.
Wao wanaenda kupress na wana press kwenye 1v1.
One.
So timu ambayo inajua kucheza kwenye nafasi, ukija kuni press kwenye 1v1 ni mtu akiongezeka hapa, manake pasi imefanyaje?
Okay. Imefika.
Imefika.
Yes.
Akiongezeka mtu hapa, umempress huyu hapa, pasi imefanyaje?
Pasi pia imefika.
Imefika. Ukija kumpress huyu hapa, hapa mtu amefika, pasi imefanyaje? Imefika.
Imefika.
Akisogea hapa, goli imefanyaje?
Liko wazi, watu wanatafuta engo, wanatia goli.
Limefungwa.
Hatari.
Umenielewa eh?
Vizuri sana.
So kuna kulinda kwa kurudisha shape kwa haraka na kuna kulinda kwa kufanya counter pressing.
Okay.
Counter pressing maana yake tumenyang'anya mpira, hawa watu wanaokuwa huku juu wao ndo wanaanza kukaba, wakati sisi tunarudisha shape yetu ya ulinzi ili kuscan movement za watu ambao hawana nini?
Hawana mpira, okay.
Hawana mpira. Mkiona timu yote hasa eneo la kiungo ambao mnategemea tengeneza balance ya kukaba, wote mnaenda kufanya marking ya 1v1 wakati kuna watu wanakimbia kwenye nafasi huku, mwe mna uhakika ukibadilishwa mwelekeo mpira, wote mnakuwa mmeelekea kwenye shape hii moja.
Ndio. Moja.
Kwa hiyo mnawaruhusu zaidi timu pinzani kuweza kuwashambulia.
Kuwashambulia, okay.
So Simba wakitaka kuwa salama wawe na work rate kubwa uwanjani, sababu Ahly ni timu kubwa, makosa ukiyafanya na kwenye hatua za maamuzi wanakuadhibu.
Yes. Lazima wakuadhibu, yes.
Wakiweza kutengeneza shape yao ya ulinzi kwenye mfumo watengeneze, kwa maana wao wanarudi zaidi kwenye umbo lao salama la ukabaji, au wafanya counter pressing hiyo jaribu kunyang'anya mipira.
Ndio.
Na isivyo bahati huwa hatufanyi counter pressing kwa timu kubwa. Ukifanya counter pressing kwa timu kubwa, maana yake utakapokuwa mtu anakwenda kupress, anayekuja kufanya cover na balance ameshaacha space nyuma yake.
Ndio.
Na kwa sababu wao wanashambulia nafasi timu kubwa, utajikuta zikipigwa pasi mbili tayari wamefika kwenye goli lako.
Wamefika golini wamekuadhibu.
Naam.
Yes, bwana mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Asante sana. Hakika hivyo ndivyo mambo yalivyopata kuwa hapa. Geoffrey Mwamnyanyi ameeleza A to Z zile janja janja, unaweza kuzita hivyo, ama mitego ya Ahly ambayo wanapenda kuitumia pindi tu wanapotaka jambo lao. Umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi, lakini wacha nikukumbusha nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima ya Uluguru. Geoffrey Mwamnyanyi.
Tuwakumbushe, tumewaonyesha Ahly wanavyotengeneza mitego yao.
Ndio.
Tutawaonyesha pia Ahly kwenye session inayofuata namna gani ambavyo wana udhaifu wanafungika.
Ahly namna gani ambavyo wanafungika.
Naam.
Okay. Hiyo ndio session ambayo itafuata. Tutakuja kutazama sasa Ahly wanafungikaje baada ya kutazama uimara wao. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, endelea pia kuenjoy, lakini nikukumbushe tu bado pia Mamelodi tulikuonyesha namna ambavyo wanashambulia, tujakuonyesha namna ambavyo na wao huwa wanafungika kiurahisi zaidi. Kwa hiyo yote hayo utayapata hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Odo Nur pamoja naye Brian James, lakini bila kumsahau ndugu yetu bwana, wakati sisi tunaendelea hapa, yeye anahakikisha mambo yanakuwa vizuri kweli kweli, Yusuf Katalambula. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Endelea pia kuenjoy maisha ya Data Sports. Kwa heri.